Mimi binafsi hapana, sijajiandikisha kwa sababu kwa mwaka huu kiukweli sijaachia kazi sana, na pia naamini kuna wasanii ambao wamefanya vizuri sana kuanzia Januari mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nilitamani kuona wale ambao walikuwa wanastahili waweze kupata hicho kitu, kwa sababu naamini tuzo ni moja ya chachu ambayo inamfanya mtu aongeze juhudi kwenye kila anachokipambania, so unaelewa. Kwa hiyo kwangu mimi sikuweza kujiandikisha, lakini na appreciate, ni kitu kizuri. Tuzo za nyumbani ni nzuri, japokuwa dosari hazikosekani, so unaelewa, hamna kitu kilichokamilika. Yeah.
Dosari ulionaje?
Nadhani ni vipengele tofauti tofauti. Niliona msanii bora wa kiume vipo vipengele ni wasanii wawili, msanii bora wa kike wa mwaka ni wasanii wawili. Kwa hiyo nimeshindwa kujua yani why imekuwa wawili, kwa sababu ilitakiwa patikane mmoja kwamba huyu the best, sio kwamba wengine sio the best, lakini huyu noma kachakaza, sio unaelewa. Kwa hiyo nadhani ni moja kati ya changamoto ambazo ziliweza kutokea.
Kwa upande wa kike walikuwa wawili.
Yeah.
Wewe unafikiri nani alideserve?
Sasa
Diamond Marioo. Diamond au Marioo?
hiyo itakuwa ni swala la kiuchokozi, lakini ninachoamini kwamba wote wamefanya vizuri. Marioo sasa hivi yuko kwenye peak, yuko hot sana, lakini Diamond tayari ni mtu ambaye ashafanya vitu vikubwa na still anafanya. Kwa hiyo nadhani pia ilishindwa labda iliwachanganya pia yenye tuzo kuona nani anastahili, kwa sababu ukija kwenye upande wa vijana huko Marioo anabaruza, hiyo upande wa watu wazima Big naye anakimbiza, ushaelewa? Kwa hiyo nadhani ni vitu tu ambavyo viliweza kuwa complicated pale. Yeah.
Moja story kubwa, umefanya kazi na Marioo.
Yeah. Yeah.
By the way, Chino pia ni mwanao sana.
Yeah.
Jana Chino alichukua tuzo by the way.
Yeah.
Story ambayo tunaona ni kubwa sana kwamba katika list ambayo Marioo alitaja watu wakashukuru nini, Marioo akumtaja, kwa tumemjua kwa Marioo.
Yeah.
Wewe umeshinda wote vizuri hao watu wawili. Inawezekana jana Chino alijisahau tu ama kuna kitu kinaendelea, kwa sababu watu wengi wanasema da, kweli shukrani ya punda wakamalizia wenyewe huko.
Ndo maana mara nyingi sana tunashauriwaga au inashauriwa sehemu ya furaha usiongee kupitiliza sana. Kwa hiyo mimi siwezi nikamlaumu Chino kwamba labda amefanya makusudi, pengine ni furaha, kwa sababu kile ni kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa anakitarajia kukipata. Kwa hiyo furaha labda ilopitiliza, pengine labda amesahau, lakini yeye kwa mind yake au mindset yake anaamini kwamba ali appreciate kila mtu ambaye amegusa maisha yake. Kwa hiyo huwezi ukamjaji kwamba kwa nini hajam appreciate Marioo. Inawezekana labda amesahau, lakini pia huwezi kujua. Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo vina happen, vinatokea. Hata mimi pia inaweza ikanikuta, sio kwa Chino tu, usielewa. Kwa sababu huwezi ukasema uta mention kila mtu, kila mtu utamkumbuka kwenye sehemu ya furaha. Yeah, lakini kwa Marioo, kwa sababu wengi wanajua kabisa mwanzo wa safari ya Chino ni Marioo, wamekuwa pamoja, wamesapotiana. Kwa hiyo lazima watu wawe disappointed kwamba why hajam nini. Lakini mimi sijaona kama kuna changamoto, pengine labda amepitiwa tu.
Ndio, lakini ndo kumsahau baba yako maybe kwenye muziki.
Yeah.
Wewe unaweza kumsahau maybe Aba au Edson Maziwa kwenye kuchukua tuzo,
Ushasema ni baba. Hapana, siwezi nikasahau. Na mimi hata kuwa kuna changamoto vipi, mimi waga always na appreciate mtu ambaye amehusika kwenye safari yangu ya muziki. Kwa hiyo tusijaji, hatujui, no, sio tumpe muda.
au tumpe muda?
Chino ni mtu mzima na anajua anachokifanya. Kwa hiyo mimi naamini tu kuna kujisahau. Yeah.
Lakini ngumu ile. Tuvutie picha wewe maybe.
Ndugu mwandishi unamnyong'onyeza.
Tuvutie picha wewe. Umemsaidia mtu nini?
Yeah.
Alafu soko ba, let's say your brother manager wako, I mean, kachukua tuzo ya manager bora wa mwaka.
Yeah. Yeah.
Kafika pale kataja speech bana, namshukuru mwanangu ni kitozi, Sri Lanka nini.
Yeah.
Alafu Mnyamwezi platform akasahau.
Yeah.
Alafu baadaye akaja na uko hapo hapo.
Na niko hapo hapo kama alivyokuwepo Marioo jana. Ningetoka hapa nikamwambia Chino umenisahau. Au naambia bwana meneja umenisahau hujanitaja.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Lanka alikuwa ananiuliza wakati nafika hapa, wakati tunakuja hivi, akaniambia mafanikio ya Chino yamekuwa makubwa kama ghafla sana hivi.
Yeah.
Yaani huwezi kucompare na wasanii wengine. Yaani mafanikio ambayo Chino ameyapata, wasanii wengine wameaso zaidi ya miaka 10 huko 15 na vitu kama hivyo. Na jana amechukua tuzo ya msanii chipukizi. Wewe ni msanii ambaye unafanya vizuri sana. Mafanikio ya Chino, au niseme muziki unalipa kiasi hicho ambacho Chino anamiliki, anapovimiliki sasa.
Yeah. Okay. Nadhani pia mimi ni mojawapo ya mfano, kwa sababu mimi kuna kipindi Nilikuwa na roll sana na magari mpaka watu wanasema dogo analelewa, si unaelewa? Lakini sometime kuna riziki zinakuja kwa wakati ambao mwenyewe hukutarajia. Shela, kwa sababu kuna muda Mungu anakuwa na bless, kile unachokifanya kinakuwa go. Na mimi pia nishawahi kwenda show. Mimi nilipangwa show moja na Chino, lakini kwa time hiyo hiyo ambayo tumeenda kwamba Chino amalize, ilibidi atangulie Chino kufanya, then mimi niache pale aende akafanye sehemu nyingine show. Kwa hiyo mimi nimesha kushuhudia hicho kitu. Chino anapiga sana hizi show. Hizi kuziokota 10 5 5 ngapi? Ameziokota sana. Kwa hiyo nadhani anastahili kabisa. Lakini pia Mungu pia anakupa kutokana pia na mzunguko. Ana familia kubwa sana yule bwana. Kwa hiyo pengine pia riziki anayoipata kila ambaye anamzunguka Chino pale kuna riziki yake ambayo inadondoka kwa Chino. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia hawezi akamnyima. So unaelewa? Yeah.
Watu wanashangaa kugawa magari BMW milioni 20 28.
Sasa magari si milioni 15 hizo 10. Sasa hivi ukimchukulia mtu hata mkononi unaweza ukaichukua kwa 8. Ni vitu vya kawaida sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sisi tunakushukuru bwana, tunakutakia mchezo mwema, tusubiri kibonde wako.
Naomba taarifa zimfikie Bwana Kontawa. Ni kweli nimechoma mafuta kutoka Goba mpaka hapa na hujafika. Hili jambo limeniuma sana. Nadhani itabidi alipe sasa. Mimi nawashukuru.
Kipigo chake ni nini? Malipo yake ni nini kipigo?
Tamchukulia mwanamke wake sasa. Sio kibonde, Kontawa ndio kibonde. Kwa hiyo mpaka sasa hivi amenileta hapa na apokee simu. Kwa hiyo nimeshangaa, lakini ni mtu mmoja ambaye akikupigia simu kelele ni nyingi sana. Nimefika eneo la tukio, nimekaa kama lisaa sasa, simuoni.
Okay.
Na nimepiga simu okote.
Okay.
Sasa sijui amekimbia au shida ni nini.
Sawa, unazungumzaje kwanza leo launch ya hii PlayStation ya Electronic?
Ni moja kati ya michezo ambayo naamini kwa sisi wanaume au vijana ni michezo yetu pendwa ambayo sometimes inatupunguzia hata ma stress hapa na pale. Unaweza ukaenda studio na vibe lakini ukawa unacheza cheza game. Kwa hiyo brother, kufungua hiki kitu au kukilaunch hiki kitu ni kitu kikubwa sana kwa sababu kinatukutanisha pamoja. Sio wasanii tu, watu tofauti tofauti, lakini pia tunaweza tukakutana na watu ambao pia ni wapenzi wa muziki wetu, tukakuta humu humu pia, unaelewa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunakutana vijana wengi, lakini tunabadilishana mawazo, lakini michezo pia, na michezo ni furaha. Yeah.
Sawa, wewe ni miongoni mwa watu ambao mnapenda hizi league za PlayStation muweze kushindana nini?
Yeah. Yeah, mimi ni miongoni na nadhani Goba kule wanaelewa.
Okay.
Goba anaelewa vizuri.
Okay.
Yeah.
So na ligi utaanzia hapa kwenye Electronic PlayStation.
Yeah, hapa naanzisha, lazima nianzishe ligi yangu hapa, lakini huko nilikotoka tayari nishachakaza. Kwa hiyo nakuja kuendeleza utawala huko sehemu nyingine.
Na Kontawa nataka awepo.
Mimi nimekuja kwa sababu ya Kontawa na nilitamani waandishi mngekuwepo hapa mshuhudie huu mtanange anachofanywa Kontawa, ili siku nyingine watu tukiongea tuongee na evidence.
Okay. Sawa, mimi naamini umeenda kwenye PlayStation nyingi sana.
Yeah.
PlayStation hii ambayo tunailaunch leo na nyingine tofauti yake umeziona ni zipi hasa?
Yeah. Bado sijaingia ndani, lakini utofauti kwanza ni hii ligi ambayo ameiweka yeye. PlayStation zingine unaenda unalipa mwenyewe tu unacheza hivyo, wengine tunazo nyumbani tunacheza hivyo, lakini hii ambayo ameitengeneza ni kama ligi ambayo inajumuisha watu wengi na lazima patikane mshindi kwenye hiyo ligi, kama ilivyo ligi ya Tanzania bara, kama ilivyo ligi ya Premier League. Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri ambacho ni cha upekee na cha tofauti ambacho sijawahi kukiona before. Kwa hiyo hiki ni mara yangu ya kwanza kukiona na natamani nije kuona hata mshindi ambaye atapatikana kwenye hii ligi.
Kuna watu wa moto kina Director Fore nao wameanzisha, wapo katika hii list na wanakutamani.
Wapo humu ndani. Fole namtaka pia. Namtaka Fole. Mtoto Mbadi nishamsuza suza, kwa hiyo namjua ukali wake. Kwa hiyo naye kama ataweza aje huko.
Okay.
Yeah.
So tusubiri mtanange wenu wa ligi hapa.
Inabidi muwe na subira, lakini pia hii ligi ina mwisho kwa sababu ligi zote zina mwisho. Kwa hiyo tutakuja kumuona bingwa.
Ndio watu wanasema usongee sana usije ukachafika platform ukaanza uanze na kupost.
Mzee, najua ushindani upo. Ushindani upo, lakini najua nina vitu vyangu ambavyo najua nikiweka humo ndani basi mchezo naumaliza mapema sana.
Okay.